Ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Tunapokuja hapa, Yesu ameshatuchonga. Kila mmoja wetu ametuambia, anasema kumbuka kwenye mwamba nilikokuchonga, nilikokupata. Kumbuka, kuna mahali Yesu ametukuta ndugu zangu, kuna mahali Yesu ametuokota ndugu zangu. Kule Yesu akatuchonga, akatuleta hapa. Anajua tumeshachongwa tayari. Tunapoendelea hapa, hataki kusikia nyundo, hataki kusikia kelele nyumba inapojengwa. Na kama kuna nyundo na kama kuna kelele, maanake ndio Wakristo ambao wamekuja hawakuchongwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mawe yaliyokwisha kuchongwa tayari yanawakilisha waamini waaminifu wa Kristo ambao ni sawa na matawi ya mzabibu kama tulivyosoma katika Yohana 15 ule mstari wa 2 mpaka wa 8 alafu wa 16. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, kila tawi ndani yangu lizaalo hulisafisha lipate kuzidi kuzaa sana. Kwa hiyo huyu Mkristo ambaye amekwisha kukombolewa na Kristo ameletwa mahali hapa kujengwa, angalie, maana Kristo alishamchonga tayari. Tunapokuja hapa hataki kusikia kelele. Tuwe Wakristo waaminifu wa kumzalia Mungu matunda. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini Mkristo asiyetambua thamani ya wenzake, ya kondoo wengine, ataliletea shida kanisa. Maanake ameingia bila kuchongwa. Wakati mwingine wanaitwa mbwa wakali, wanaitwa mbwa wakali.